Kuanzia chumbani kwako, kuanzia kwa watoto wako, kuanzia kwa majirani, kuanzia kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwa kanisa na mahali popote mwanadamu anapokuwepo anahitaji mawasiliano. Kwa hiyo katika mambo ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ni swala la mawasiliano. Ni jambo la kawaida sana, lakini ni jambo ambalo likikosekana kuna shida, kuna hitilafu inaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Familia zetu zinaunganishwa kwa mawasiliano. Haleluya. Wewe uamke asubuhi, watoto hawazungumzi na wewe. Ukiwa ni wakukasirika haraka, utachukua fimbo na kuanza kuwatandika, utaanza kuwagombeza, utaanza kwanza utataharuki kwamba ni nini kinaendelea. Yaani pale ndani ya nyumba, fikiria umeamka asubuhi, mko labda watu watatu, wanne, watano na kadhalika, alafu kila mmoja unapishana mlango huu, unapita mlango huu, hamna anayeongea na mwenzake. Hivi pale ndani ya nyumba patakuwaje? Hapafai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ambavyo tunaona katika mazingira ya kawaida ya kiwanadamu, swala la mawasiliano ni swala la msingi, ndivyo sasa nikupeleke katika mazingira ya kiungu, swala la mawasiliano baina ya sisi wana wa Mungu na huyu Mungu aliye baba yetu ni swala la msingi sana. Haleluya. Sisi tunayo mawasiliano na tunawasiliana na baba yetu, tunawasiliana na Mungu wetu, tunawasiliana na Yesu Kristo, tunawasiliana na Roho Takatifu, tunawasiliana na uungu wa baba yetu kupitia maombi. Kwa maombi ni kiungo cha muhimu sana katika maisha ya mtakatifu. Maombi ni kiungo cha muhimu sana katika maisha ya mwana wa Mungu. Kama wewe hali ya kawaida ilivyo, unapokuwa ndani ya nyumba yako, unapokuwa katika ratiba zako, watoto wako wasipokuwa na mawasiliano na wewe, lazima utapata shida wewe kama mzazi. Ndivyo ambavyo sisi tusipokuwa na mawasiliano kwa maombi na Mungu wetu aliye baba yetu, Mungu anapata shida, kwa sababu ni njia ya kuwasiliana na yeye. Na sisi kama wana wa Mungu tunahitaji kuwa na mawasiliano na yeye, tunahitaji kusema naye, yeye atusikie, na tukisema naye tunafungulia na sisi tunasikia kutoka kwake. Kwa hiyo tunakuwa sisi tunawasiliana naye na yeye anawasiliana na sisi. Usipokuwa na mawasiliano na Mungu na uungu wake, kuna kitu kinakata hapo katikati. Kuna mahusiano yanakatika. Utajijua wewe ni mwana wa Mungu, utakuwa wewe ni Mkristo, umeokoka, lakini usipokuwa na mawasiliano, kuna muunganiko ambao unakatika, kuna mahusiano ambayo yanakatika. Yale mahusiano yanaweza yakaongezeka zaidi, yakawa imara zaidi. Mahusiano hayo wewe na Mungu wako yanaweza yakawa ni makubwa zaidi, yakawa mahusiano yaliyoshikamana zaidi kwa kadiri unavyokuwa wewe unawasiliana naye. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mzunguko wa maisha yako, achana na tu na watu wa nyumbani kwako, lakini katika mzunguko wa maisha yako, katika kazi zako na shughuli zako na kadhalika, lazima kuna mtu ambaye kila siku utahitaji kuwasiliana naye kwenye shughuli zako huko, majukumu yako na kadhalika. Iwe unawasiliana naye kwa maneno, kwa simu, kwa maandishi, popote pale ulipo. Ina maana kuna jambo linalokusababisha yule mtu unakuwa unawasiliana naye, ni kitendea kazi chako, ni nani, ni msaidizi wako, ni nani, ni nani, vyote katika mzunguko wako katika siku. Na kwa kadiri unapokuwa unawasiliana naye, ni katika kazi tu, automatically kuna ukaribu ambao unajengeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna watu ambao katika mzunguko wako, katika maisha yako, inaweza ikapita mwezi mzima, inaweza ikapita miezi miwili, mitatu, minne, iwe hata ni ndugu wengine, hata mwaka, wala mjapigiana simu, si ndio? Hao nao ni watu unaowasiliana nao, lakini kwa namna mnavyowasiliana ndivyo ambavyo mmeachana. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika familia yako, labda ni watu umezaliwa nao, labda ni ndugu wa kwako, kuna mtu ambaye yani hayapiti masaa, hayapiti siku, lazima unawasiliana naye. Ni mdogo wako, ni kaka yako, ni mama, ni baba, ni shemeji, ni nani, katika mzunguko wako wa siku. Kwa hata sasa hivi hapa sio ajabu hata kujaingia ibadani, unafahamu huyo unawasiliana naye, naye kaingia ibadani, au leo anaumwa kichwa, au kasafiri, au kafanyaje, au kafanyaje. Haleluya. Kwa kadiri ambavyo kuna watu unawasiliana nao kila mara, unazungumza nao. Mwingine unaweza ukazungumza naye nusu saa, lisali moja. Mwingine ni ndugu yako hata wa kuzaliwa, ukiongea naye kwenye simu, halo halo, hamjambo, imetoka. Huna mazungumzo naye sasa. Mwingine mtazungumza, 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 itaisha na vocha, utaongeza tena. Kwa kadiri ambavyo mnawasiliana ndivyo ambavyo mnavutwa kuwa karibu, mnavutwa kujuana, mnavutwa kuelewana. Ndivyo ambavyo sisi na Mungu wetu inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maombi maana yake ni hiyo. Sasa twende kwenye maneno ya msingi kabisa. Neno la msingi kutoka Mathayo 7:7 utaandika, inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi. Sasa maombi ni kutafuta, ni kubisha hodi kwa nani? Kwa Mungu. Ndivyo ambavyo maombi yana kazi hiyo. Yana kazi ya kutafuta, yana kazi ya kubisha, yana kazi ya kubisha hodi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitabu cha Luka 1, Luka 18 mstari wa kwanza inasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maana yake ni nini? Imewapasa kuwasiliana na huyo Mungu siku zote. Huyu ni Yesu alikuwa akiwafafanulia wanafunzi wake na makutano. Lakini jambo lingine la pili, maombi ni kumwendea Mungu. Maana wamtafutao. Haleluya.
Kwa maombi maana yake ni kumwendea Mungu, naye Mungu anapenda kutafutwa, anapenda kuendewa, kama ambavyo wewe mwenyewe unapenda yule ndugu yako, yule mtu wako akutembelee, awasiliane na wewe, akutafute. Unaona anapokupenda, anapokujali. Mungu wetu naye anapenda hivyo. Lakini jambo la tatu, maombi ni kuzungumza na Mungu. Maombi ni kuzungumza na Mungu kama ambavyo Isaya 1:18 inavyosema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Anasema haya njooni tusemezane. Mungu anapenda kusemezana na watoto wake. Hebu wakati tunaendelea hivyo, mwambie jirani yako, wewe ni mtoto wa Mungu. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu. Baba yako anatamani asemezane na wewe. Sasa muulize, wewe unatamani kusemezana na baba yako? Hapo ndo swala lilipo. Maana yeye anatupenda, anatuwazia mema. Neno la Mungu linasema halali wala asinzii. Maana yake ni nini? Masaa 24 yeye yuko macho kwa ajili yetu. Kama yuko macho kwa ajili yetu, kama anatuangalia tunafanya nini? Ukienda kazini anakuangalia, ukienda kwenye biashara anakuangalia, umeenda shuleni anakuangalia, umeenda sijui wapi anakuangalia, umeingia kuoga anakuangalia. Ndio maana hujajikwaa, umeoga salama, umetoka salama. Ukila chakula anakuangalia, kila kitu unachokifanya yeye anakuangalia. Hafungi hata jicho lake, anakuangalia kwa sababu anakupenda. Sasa anatamani na yeye akusikie, anatamani wewe usemezane naye, maana ana mapenzi na wewe. Haleluya! Anayo mapenzi na wewe. Hafanyi kitu chochote bila kukuangalia wewe. Kila saa anatamani asikie sauti yako, anatamani aseme na wewe.